Zanzibar imekuwa colonized na Tanganyika, na kwa bahati mbaya CCM, nilitoa mfano kwenye space moja nikasema hivi, ukitaka kuona udhaifu wa muungano wewe iangalie katiba yetu iliyopo leo, alafu nenda tu katika swala dogo tu la sasa hivi ambalo tuko kwenye nchi ya kidemokrasia, ikaendeshwa chaguzi ambayo Zanzibar akashinda CCM, natolea mfano, alafu Tanganyika akashinda Chadema. Kwa katiba tulionayo hii nchi inaongozwaje? Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema inaongozwa, lakini kwa mujibu wa katiba hii nchi haiongozwi, haitaongozeka. Yaani hata itokee tu chama kimoja kitokee chama kimoja huku kimoja kingine, hata itokee tu ACT Wazalendo. Sasa hivi tunaona tunalazimisha shangazi Zanzibar CCM lazima ishinde, si ndio? Tanganyika huku lazima ishinde, si ndio? Tunalazimisha. Zamani tulikuwa tunasema Zanzibar CCM haishindi, lakini Tanganyika at least ilikuwa kuna angalau kadalili kwa kwamba inashinda. Yaani tunasema hivyo, si ndio? Lakini Zanzibar haishindi. Zilikuwa zinatumika nguvu kubwa kuhakikisha kwamba na CCM Zanzibar lazima ishinde, iwe kwa kurubuni, iwe kwa kurudia chaguzi, iwe kwa mtutu wa bunduki, iwe kwa kupeleka jeshi. Ndio maana nikasema kuna kipindi niliwahi kuzungumzia, tulikuwa tunazungumzia swala la katiba mpya, nikasema moja ya kitu ambacho kinaonyesha mahitaji ya katiba mpya ni kwamba kuna variable nyingi sana za kitaifa zinashindwa kumiti kwa sababu ya katiba iliyopo. Changamoto nyingi zilizopo za kitaifa zinasababisha kwamba hatuhitaji marekebisho ya katiba, tunahitaji kufanya reform, total reform ya katiba, kwa sababu mambo yaliyo mengi hayafiti kwenye katiba iliyopo. Naona mzee wangu naye amejaribu kulizungumzia hilo kwamba katika mazingira hayo perspective yake anaonyesha kabisa kwamba katika mazingira hayo muungano umeendelea. Lakini mimi niendelee kusema maneno yangu kwa sababu ndio kitu cha msingi sana. Shangazi, kama taifa zamani angalau hata Mwalimu Nyerere ukisoma ile hotuba yake ya mwaka 95 wakati wanapitisha mgombea 94 kwenda 95, wakati wanapitisha mgombea wa CCM, nafikiri ilikuwa ni 95, wakati anazungumzia changamoto za kitaifa, nchi yetu imepata nyufa, tulikuwa tunaziona chache, yapo aliziorodhesha nne na akazizungumza katika muktadha wake, lakini yeye aliziita nyufa za kitaifa. Lakini sasa hivi tunaona taifa letu limekuwa na nyufa nyingi sana. Yaani zamani watu walikuwa wanabaguana kikabila, zamani watu walikuwa hawabaguani kikabila, lakini walikuwa wanabaguana kwa maana ya ukabila. Yeye alikuwa anauita ukabila. Sasa hivi sio ukabila tena. Sasa hivi tunazungumzia hadi uvyama. Yaani ukiwa wewe chama cha upinzani unaonekana muhaini katika taifa. Kupata kazi katika taifa letu leo uulizi wewe kabila gani? Wewe dini gani? Sasa hivi unaulizwa na pia na chama chako. Yaani imeongezeka sasa hivi wewe ni chama gani? Unaonekana una mlengo wa kukosoa kosoa. Yaani kama watu wakina Maria, wakina Abdul Karimu, wakina Mshaba, yani hawa watu mazingira na hali ya kisiasa ilivyo nchini na hali ya kitaifa tulionayo, wasahau kupata kazi serikalini au kupata tenda serikalini zinazoitwa tenda za serikali kwa sababu tu ya mlengo wao wa kisiasa au mlengo wao wa kifikra za kiukosoaji, za kiharakati. Sasa nirudi katika maada, shangazi.
Ndio.
Unajua Wazanzibari, nilitaka niwaulize kitu kimoja. Unajua kuna argument moja niliwahi kuifikiria wakati niko form 4. Wakati niko form 4 niliwahi kufikiria, nilikuwa nimekaa tu mwenyewe nimesoma history. Bahati nzuri mimi nilikuwa nasoma science, lakini nilikuwa nafaulu sana na pia naipenda history. Kwa hiyo nilikuwa nasoma sana history. Katika kusoma history kuna swala la muungano liliwahi kunitafakarisha sana. Moja ya mambo ambayo nimeweza kuyapata majibu sasa hivi japo yamefichwa sana ni lengo la muungano. Lengo la muungano na dhamira ya Julius Nyerere katika muungano. Je, ilikuwa ni kwenda kwenye muungano wa nchi tatu kwa nchi mbili kwa maana ya kutengeneza serikali tatu, au ilikuwa ni kutaka kupokonya mamlaka ya Zanzibar na baadaye tuwe na serikali moja? Baadaye nilikuja kupata overviews baada ya kukua na kusoma vitabu mbalimbali, nikaja kugundua kwamba kumbe lengo la Nyerere lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na nchi moja. Sasa hoja yangu inayezua matata, inayezua utata kichwani kila siku shangazi, ambayo ndio nimebakiwa nayo, na nafikiri mashehe hawa ndugu zangu wakina Hassan watajaribu kunifafanulia vizuri, kwa sababu Wazanzibari wenzetu wameanza kuchanganua na kuchambua muungano siku nyingi sana. Hoja yangu inayonipa shida mpaka leo nikiangalia aina ya muungano tulioingia Na hizi sintofahamu za Articles of Union, je, ni yenyewe mbona ina sahihi ya Kubumba? Ilikuja kunifungua kipindi cha Bunge la Katiba. Na je, mbona katika ile picha ya kuchanganya mchanga anaonekana Julius peke yake? Kuna vitu vingi sana, lakini pia tabia na structure ya huu muungano kutoka Zanzibar na wakosoaji na jinsi walivyokuwa wanashughulikiwa. Sijui nasikika vizuri shangazi?
Unasikika vizuri tu.
Yani jinsi ambavyo vilikuja kuniletea mazingira ambayo nikawa na hoji huu muungano. Inawezekana kuna swali moja ambalo ninalo nataka ndio wanipe ufafanuzi kidogo, lakini niendelee kuongea mada yangu, lakini watanipa ufafanuzi kama watajaliwa kupata fursa hiyo. Zanzibar baada ya revolution ya mwaka ule ambao walifanya Zanzibar Revolution, baada ya kupata uhuru kutoka kwa Waingereza, na ule uhuru ukaja kutafsiriwa na wakina Okello, kwa maana wanasema wakina Okello wakawajanjalua Wazanzibari kwamba huu uhuru sio wa kwenu, kwa sababu wakati Mwingereza anakuja hapa aliwakuta nyinyi mnatawaliwa na Mwarabu, kwa hiyo huu uhuru ni wa Mwarabu, kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mpiganie uhuru wenu, na ndio ikatokea Zanzibar Revolution. Sasa katika Zanzibar Revolution hapa ndio kuna sintofahamu ambayo mimi najiuliza katika hypothesis yangu kwamba inawezekana katika mazingira yaliyokuwepo kuna nafasi au kuna fursa yoyote ambayo Wazanzibari wale waliotaka kufanya mapinduzi kwa maana ya wakiongozwa na wakina Mzee Karume walihitaji aina yoyote ya assistance kutoka Tanzania bara, kitu ambacho kilipelekea kukawa na uharaka wa kutaka kuwa na muungano ili kuitengenezea mazingira Zanzibar na utawala uliopatikana baada ya mapinduzi kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa salama. Hii hoja inaniumiza kichwa, bado nafanya tafiti lakini sijapata bado majibu sahihi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatia ukakasi sana shangazi. Uharaka, mi huwa natengenezaga sana mazingira, na hata nafikiri unakumbuka wakati nazungumza shangazi, kipindi cha kwanza, wakati mheshimiwa mwenyekiti anatoka na kwenda kwenye maridhiano, nilikwambia uharaka ule ulitupa mashaka sana wengine ambao tunafanya tafakuri, kiasi kwamba hakuweza kukutana hata na kamati kuu kuweza kujadili au kukutana na viongozi wa chama waandamizi. Kwa hiyo ikanipa mashaka kidogo, mazingira yanatengeneza mashaka, lakini sasa hivi tumekuja kurealize Watanzania walio wengi wameingiwa na mashaka makubwa sana, na hata chama kinakiri kwamba watu wanaamini kwamba chama kuna watu wamekula wamelamba asali, kitu ambacho pengine sio sahihi. Kwa hiyo kuna vitu vinanipa ukakasi katika swala la muungano, hususani mazingira yaliyoingiwa ya kimuungano ambayo mpaka leo yamezua sintofahamu. Lakini pia kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea baada ya muungano. Kwa mfano, hayo mambo yanayoonekana yaliongezwa kinyemela, kinyume cha utaratibu, ambayo yanaonekana kwa namna moja ama nyingine yamejikita katika kuipunguzia mamlaka Zanzibar na kuiondolea kabisa mamlaka Zanzibar, kama anavyosema Profesa Shivji kwamba kuibakiza, yani kupokonya mambo ya muungano na kuendelea kuongeza yale mambo ya kimuungano ambayo yalikuwa kimuungano kinyemela, yalikuwa yana lengo la kuiacha Zanzibar empty shape, kitu ambacho hakina kitu, ni sawasawa na turufu lililokuwa halina kitu ndani, kwa maana ya kwamba wasiwe na mazingira ambayo tunayaona. Kwa hiyo shangazi, katika mazingira hayo yamenitengenezea sana sintofahamu. Naendelea kufanya tafiti, kuchunguza sana kuhusiana na Zanzibar, na bahati nzuri nilijaribu kutengeneza urafiki sana nikiwa chuo kikuu na rafiki zangu wa Zanzibar walio wengi kuweza kupata hizo fursa. Lakini mimi nirudi sasa katika hoja, kwa sababu hiyo ilikuwa ni hypothesis, na nizungumze sasa katika mazingira ya uhalisia ambayo tunayo sasa hivi, kwa sababu tunatokaje hapa tulipo. Swala lingine shangazi, naona kuna Wazanzibari wengine wanazungumza vizuri, lakini wakati tunapambania swala la katiba mpya na tukiamini kwamba ndio suluhu ya kuwatoa Wazanzibari, nafikiri kuna kipindi lilizuka sintofahamu, na haya mambo ndio yanarudisha harakati nyuma, sababu kuna watu wamezungumza hapa. Nataka niweke clear shangazi, inawezekana nyinyi hamtaki, yani mnasahau kuyazungumza haya, lazima tuyazungumze ili watu warudi katika mstari. Naeleweka vizuri shangazi?
Ndio, ndio.
Wakati tunajadili masuala ya kimuungano na kuzungumzia swala la Zanzibar kuwa huru na Tanganyika kurudi, tukiamini katiba mpya ndiyo sehemu pekee na ni suluhisho pekee la kutupeleka huko tuliko, angalau kutoa mazingira hafadhali ya kuweza kujadili mazingira ya kimuungano katika sawia. Na hapa ukiwaangalia Wazanzibari wanasema Tanganyika lazima irudi, alafu baadaye Zanzibar iwepo, ili kuwe na discussion ya hizi pande mbili zilizoungana zikamzaa mtoto ambaye ni serikali ya muungano. Tukasema katiba ya Warioba ndiyo njia pekee ambayo itatupeleka katika njia ambayo tunaweza tukaja kukaa katika meza tukazungumza masuala ya kimuungano na kuweza kuuzungumzia muungano. Wenzetu walikwenda mahakama, walikwenda Umoja wa Mataifa na wakasema wasio wanakwenda wapi, wanakwenda kustopisha mchakato wa katiba.
Kulikuwa na mambo mengi ya hovyo ambayo lazima tuyakemee, shangazi. Haya mambo yamekuwa yakizirudisha hizi harakati nyuma. Si unanielewa shangazi vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Haya mambo ya hovyo lazima tuyaseme. Hebu angalia leo tunajadili mjadala wa leo. Ukiangalia michango mingi wanazungumzia swala la katiba mpya kuwa ndio suluhu ya kututoa hapa tulipo. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunaelekea katika joto la katiba limefika sehemu nzuri. Kuna watu walivyoingia tu Samia wakaleta imani kwa Samia kwa sababu ni Mzanzibari, ni mtu ambaye anatoka Zanzibar na ana uchungu na Zanzibar, anaweza akatoa ofa ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa huru. Si unaeleweka vizuri shangazi?
Ndiyo, ndiyo.
Na mnakumbuka vizuri hili swala kwamba kulitokea mazingira alipoapishwa rais, joto la katiba joto la madai ya katiba mpya lilianza kuzimwa kila pande.
Ndio.
Kuna watu walileta tabia za kuona huyu ni Mzanzibari mwenzetu, na tukaanza kuona kwamba hata tabia za udini zimekuja. Ah, unajua Mbowe kaachiwa kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Samia ni Muislamu, na unajua huu ni mwezi wa Hija, sijui kuna mambo kadha wa kadha. Katika mazingira ya namna ile tukaanza kumwamini mwanadamu, na wakati sisi tunaamini tatizo la taifa letu ni system.
Ndio.
Tumesema hivi, taifa letu lina tatizo la mifumo ambayo Chama cha Mapinduzi kimehodhi mifumo ya kidola na kuifanya ndio mifumo inayokikumbatia Chama cha Mapinduzi na sio mamlaka ya wananchi. Lakini tukasema tatizo la nchi hii sio marais walioko madarakani, ni mifumo ambayo tunayo ambayo imejengwa na katiba mbovu ambayo inawafanya viongozi kuwa madikteta na waamuzi wa mwisho. Na tukasema mahali pekee ambapo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akawajibika ni kwa Mungu wake tu peke yake, lakini hatuna mifumo yoyote inayoweza kumdhibiti rais. Hoja yangu ni nini? Lazima turudi katika sense kwamba tunataka kutoka katika huu mtanzuko tulionao, lazima tupate katiba mpya, katiba ambayo itajengwa kwa misingi ya madai ya wananchi na shinikizo la wananchi, na sio fadhila za nani yuko Magogoni au yuko Chamwino Dodoma au yuko Zanzibar kule. Tukiondoa hii kacha tutajua focusing yetu na hatutaweza kuweza kunani, yani wanasema kwa nini kupoteza dira, yani kuanza kuhamahama kwenda kwenye viajenda ajenda ambavyo havihusiani kabisa. Sisi focusing yetu iwe ni katiba mpya. Msimamo wangu mimi napinga swala la Tanganyika kuvaa koti la muungano, lakini sina mashaka shangazi. Mimi niseme kitu kimoja, mtu anayesema sijui Tanganyika itajwe, sijui Tanganyika ifanye nini, huyu ni mtu ambaye yani sijui nitumie lugha gani, lakini ni kwamba ni mtu ambaye hafahamu. Tanganyika ipo, kilichobadilishwa Tanganyika, Tanganyika ni koloni, yani ni mkolonialisti. Huyu ni mkolonialisti aliyemtawala Mzanzibari kwa kumvika angalau kumpoteza madila, yani kumpoteza ile wanasema kumpoteza mtu, kumpoteza, kumharibia ule ufahamu wake wa sense. Sio vizuri, lakini wao ni wakoloni ambao wanaitawala Zanzibar, na ukitaka kuamini kwamba ni wakoloni utakwenda kwenye mambo ambayo yameendelea. Ukianza kuangalia yale mambo ambayo ni 11 ya kimuungano ambayo yako kwenye Articles of Union, yako kwa maana ya katika mkataba wa muungano, ongezeko la masuala ya kimuungano yameongezwa kwa mujibu, bila kufuata mujibu wa hiyo Articles of Union, bila kufuata kanuni na taratibu, bila kushirikisha pande zote za washiriki wa muungano. Umeelewa vizuri shangazi? Kwa lugha nyingine, Mambo yote yanayofanyika kinyume cha utaratibu bila mamlaka za watu ambao wanahusika ni kuwatawala.
Ndiyo.
Zanzibar imetawaliwa kisiasa, Zanzibar imetawaliwa kiuchumi, Zanzibar imetawaliwa kijamii. Sasa hivi tumeanza kuona kuna kacha zinatakiwa ziingizwe, zinalazimishwa kuingizwa Zanzibar kinyume cha utaratibu wa Wazanzibari na hulka na silka ya Wazanzibari. Kwa kuna mazingira yote, hata uchumi ukianza kuangalia mambo ya fedha nini na nini, mambo ya namna hiyo. Njia pekee ya kupambana na huu mfumo uliopo, mimi hata huwa sometimes nakataa sana hata hoja za mzee Lala Salama kusema kwamba tupambane si kwa Wamarekani, si tupambane kwa Waingereza. Mimi siamini hayo mambo. Mimi naamini msingi wa nchi yetu sisi utaamuliwa na sisi wananchi kuchukizwa na kuamua kuibadilisha nchi yetu. Nchi tunayoitaka iko mikononi mwetu. Hakuna haja ya kuwategemea wengine. Hatuna wajomba Marekani wenye uchungu na Tanzania kuliko sisi tunayoishi. Hivi Marekani ana uchungu gani na bei ya mahindi anayouziwa? Kwani Marekani anauziwa mahindi Tanzania au mchele anauziwa Tanzania? Ananunua mchele 4,000 kilo.
Hapana.
Anajua kwamba leo hii tunapokonywa makodi kila siku, mapesa yanapotea? Hapana. Hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo sisi na vinatuharibia sisi. Kuna some extent how unaanza kuna kipindi fulani ukikaa ukifanya tafakuri shangazi, dhulma na manyanyaso. Yani tuna mifumo yenye dhulma, mifumo yenye uonevu, mifumo ya unyang'anyi, mifumo ambayo kikundi cha watu wachache kimehozi nchi na kuifanya nchi hii ni ya kwao wao. Wao wana uwezo wa kuamua nani aishi, nani asiishi, nani atawaliwe, nani atawale wapi, nani afanye hivi. Katika mazingira ya namna hii, njia pekee ya kuwatoa hawa watu, na watu wako wachache, hawazidi hata 300,000 nchi nzima. Chukua Zanzibar, chukua Tanganyika, hawazidi 300,000. Tuko zaidi ya watu milioni 60, lakini tumekubali kuonewa na watu wasiozidi 300,000. Tumekubali kuonewa na tunawaogopa, yani tunawaogopa polisi ambao hawazidi 30,000 na jeshi lao lote, majeshi yote hawazidi 30,000. Tunaogopa watu zaidi ya milioni 60, tunawaogopa watu wa namna hiyo ambao tukisema tuamue ndani ya siku moja tunalibadilisha taifa letu. Watanzania tuache uoga. Uoga ni nyumba ya njaa, unyonge ni dhambi. Hatuna taifa lingine la kuishi. Kila mtu akitambua kwamba hili ndio taifa lake na anatakiwa aishi na alipambanie. Na wahakikishieni hatutakuja yani tukipambana kweli kweli hatutaruhusu uonevu, hatutaruhusu huu unyang'anyi unaoendelea katika nchi, hatutaruhusu hii Zanzibar inayoonewa. Wazanzibari wapambanie utaifa wao, lakini Watanganyika pia waumizwe karne ya 21 kuwa wakoloni wa Wazanzibari, wa Afrika wenzao. Sisi Wazanzibari tutakachowasaidia ni kuhakikisha kwamba wapate utaifa wao. Sisi tuchukizwe na dhulma na manyanyaso kwa sababu tunachukia mtu yoyote anapodhulumiwa bila kujali mipaka ya nchi. Mipaka ipo tu, lakini karne ya 21 kuona kuna Mwafrika anayemtawala Mwafrika mwenzie ni vitu vya yani vitu ambavyo hizi tabia walikuwa wanafanya hawa ambao wale wanajiita civilized ambao walikuwa washenzi, ni tabia za kishenzi ambazo hazipaswi kufanywa na hazipaswi kupewa nafasi katika karne ya 21. Mimi niseme kitu kimoja, hatutatoka hapa tulipo. Kila mtu ana mapungufu na madhaifu yake, kila mtu ana malengo yake, lakini tukiyaweka malengo na maslahi ya taifa kuwa bora zaidi kuliko maslahi mengine yoyote ya kwetu binafsi, tukalikomboa hili taifa, hili taifa litakuwa sehemu salama ya kuishi. Tujifunze wapinzani, wanaharakati, tujifunze kitu kimoja kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hata kiwe na ushetani wa aina gani, unanisikia shangazi?
Ndio, nakusikia.
Yaani Chama cha Mapinduzi shangazi, hata wao wana ushetani wa kwenda kumuua mtu watashirikiana. Wana ushetani wa kwenda wanataka wakamloge mtu watashirikiana. Wanaacha hata dini, hata imani za dini wanaweka pembeni. Kwa nini sisi tunakuja kurubuniwa kwa mambo machache machache? Yaani tunataka katiba mpya, anakuja mtu anakwambia jamani, sasa tume huru ya uchaguzi tutawapa. Tuunde kikosi kazi, watu kwa sababu wanalipwa posho kwenye kikosi kazi wako tayari kwenda kule wakasaliti harakati. Tuuchukie uovu, tuuchukie ushetani wa CCM, yaani tuwachukie CCM na ushetani wao kiasi kwamba tuzitunze na kuzilinda imani zetu. Hawa watu wamepoteza legitimacy, wamepoteza legality. Kwao ibada ni dhulma, uonevu na manyanyaso na ushetani. Tukiyajua kwamba hawa ndio ibada yao hii, kuna wakati hata wakikwambia kitu unatakiwa ukae ujiulize mara mbili. Hawa jamaa akwambia bwana, bwana kuona bwana kama vile hivi na hivi na hivi, anakushauri ushauri, inabidi uende ndani ukajiulize, hivi huu ushauri kweli ni wa maana nao nipo jamaa? Maana hawa jamaa ushetani, yani ushetani hawawezi kuuacha. Kama shangazi wako tayari kuua ili wapate madaraka, wako tayari kuhamisha Wamasai Ngorongoro ili wapate fedha za uchaguzi kutoka kwa Waarabu huko. Nani yuko salama? Wako tayari kuidanganya dunia. Tuna maliziano katika taifa. Yaani maliziano ya CCM ni kwenda kuweka mabango posta pale na kuyatambaza nchi nzima, ndio maliziano. Wenyewe ndio wanaamini maliziano namna hiyo, huku wengine wakiendelea kutekwa, kuumizwa, kubakwa, kufanywa kila aina ya figisu, kung'olea, kung'oa watu bila kucha. Kwa mimi naendelea kusisitiza, kero za muungano hazitaisha. Hazitaisha kwa sababu tunazilea. Na mtu akisema kero za muungano zinaongezeka kwa sababu gani? Nitamwambia kero za muungano zinaongezeka, tatizo sio CCM. Tatizo ni sisi ambao tumekubali kuendelea kuulea muungano huu ambao umeundwa kwa dhulma, manyanyaso na mateso, na umegharimu maisha ya Wazanzibari walio wengi na imesababisha maumivu kwa Wazanzibari walio wengi.
Imeacha wajane, imeacha wayatima, imeacha watu vilema, imeacha watu wana kila aina ya mateso. Achilia mbali hizo dhuluma wanazozipata za kifedha, dhuluma zinazotokana na mgao wa rasilimali, kupokonywa na kuwekewa mpaka marais wanaotoka Tanzania bara. Tukiumia katika haya tutayapaza sauti, hata kama sisi ni Watanganyika. Sisi wana hatuangalii sijui wewe ni Mtanganyika, wewe ni nani. Kitu kinachoitwa dhuluma kwetu tutakichukia na tutakipinga kwa sauti, na tutakipinga, haijalishi anakifanya nani. Hata akikifanya mama yako aliyokuzaa utamwambia hii ni dhulma, na hii dhulma haipendezi, na huu ni uchafu na ushetani. Kwa kumfanya dhulma ni shetani. Kama wewe unafanya dhulma, na wewe ni kama ni mama yangu ni shetani, wewe ni baba yangu ni shetani, na wewe kama ni rais wangu pia ni shetani, na wewe kama ni waziri wangu ni shetani, na kama ni mbunge ni shetani, kwa sababu dhulma inafanywa na mashetani. Tusiwape vyeo ambavyo hawana. Hawa watu wako tayari kuua ili wawe marais, na wanajivunia kabisa. Mpige kura, msipige kura, sisi tutatangaza serikali. Lakini kuna watu wanaamini kwamba 2025 uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Kisa mama anasema we don't need fadhila. Hatuhitaji fadhila za mtu katika haki zetu. We need justice. We are supposed to fight for justice. Hatuhitaji kupewa fadhila za rais. Hawa wazee wa kutengeneza tengeneza mazingira ya fadhila fadhila, sisi hatuhitaji. We don't need on it. Kwa kweli kama kuna mtu anahitaji fadhila za rais aliyoko madarakani, sisi hatuhitaji fadhila. Sisi tutapigania na tuko tayari kulipa gharama za kuhakikisha kwamba hili taifa linakuwa huru. Sio taifa peke yake, na Zanzibar inakuwa huru. Tuwe na muungano ambao umeridhiwa na wananchi. Huu muungano umeshaonyeshwa. Mimi nakwambia shangazi, huu muungano sio wa wananchi. Huu muungano ni wa viongozi. Kwa sababu tusioji tu, labda tuulize swali moja shangazi.
Ndio.
Ilipitishwa wapi referendum ya kuhoji kuhusiana na Wazanzibari wanaotaka Zanzibar na Tanganyika ziungane? Wapi Wazanzibari walitoa maoni yao ili muungano upatikane? Muungano ulianzishwa na watu wawili kama wanavyodai, na rekodi zote zinaonyesha hivyo. Sasa muungano ulioanzishwa na watu wawili wakajiona wao wana akili za watu mamilioni walioko katika nchi husika, unategemea matokeo yake hautakuwa na kero?
Lazima kero zitakuwa.
Lazima uwe na kero. Na haya ndio tunayakataa kila siku. Tunasema hivi, tunataka mambo yote yanayohusiana na masuala ya taifa letu lazima yaanzie kutoka kwa wananchi. Wananchi ndio watake hiki kiendeshwe vipi. Na haya mambo mifano tunayo ya kutosha shangazi. Hata haya mamiradi yanayoendelea katika nchi hayaanzishwi kwa kutoka kwa wananchi, na ndio maana yamekuwa yanapigwa hela kila siku. Hawa hatuangalii vipaumbele vya wananchi, tunaangalia tu maagizo yanatoka juu. Ukisikia tu maagizo yametoka juu, bwana Yesu, kuna ujenzi wa barabara, maagizo kutoka juu. Sasa huko juu kwenyewe ndio kuna nani? Unakuta kuna watu watatu wamekaa wameamua kuna 10% tutengeneze barabara ya namna gani. Hatuwezi kukubali. Tunapigania kitu kikubwa shangazi, ambacho watu wengi wakijue, tunapigania mamlaka ya wananchi kutoka kwa watawala ambao wamerithi utawala kutoka kwa wakoloni, wamerithi majeshi. Wewe ukiangalia hata jeshi la polisi linavyofanya kazi shangazi, Ukiangalia jeshi la polisi linavyofanya kazi, linafanya kazi kikoloni.
Ndio.
Ukiangalia mahakama inavyofanya kazi, inafanya kazi kikoloni. Ukiangalia bunge linavyofanya kazi, linafanya kazi kikoloni, kwa sababu waliurithi ukoloni. Walivyourithi ukoloni hawakutaka kubadilika na kuliona ili kweli taifa ni huru, wakanogewa na ukoloni, wameendelea kuendesha nchi kikoloni. Kwa hiyo wameendelea kucolonize wananchi na wameendelea kucolonize nchi zingine. Kwa hatuwezi kukubali, tusikubali, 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 kwa sababu tunataka tujivue minyororo ya dhulma, manyanyaso na uonevu na huu ukoloni mamboleo, ukoloni wa kijima ambao unaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Na tusione haya kupinga kwa sababu kuna gharama. Tuwe tayari kulipa gharama za kupinga uonevu, manyanyaso na dhulma, kwa sababu katika mazingira na mifumo iliyo na dhulma na manyanyaso na uonevu hakuna aliye salama. Kila mtu atakiona cha mtema kuni katika mifumo ya namna hii. Haijaanza leo. Njia pekee ya kuwa salama ni kuipinga mifumo hii na kuiondoa kwa nguvu yoyote ile, iwe kwa jasho, iwe kwa damu, iwe kwa nguvu zozote zile, lazima tuondoe mifumo ya udhalimu. Niseme hivi, Zanzibar huru inategemea upatikanaji wa katiba ya wananchi ambaye ina maoni ya wananchi. Nje ya hapo tukawa tunarukaruka kama mahindi yabisi, mtu karukia mada hii, karukia ajenda hii, karukia ajenda hii, hatutatoka hapa tulipo, na kero za muungano zitaendelea kuongezeka, zitaendelea kuongezeka. Kama tunayaona haya hayatuumizi, hayatufikii kooni, tunataka tuendelee kuwa na jamii ya watu wanabakwa, wanateswa, wanauawa kipindi cha uchaguzi, wanachapwa mijeledi, kunafanyika kila aina ya uonevu na dhulma.
Tukitaka haya yaendelee ni kuto kuacha kupaza sauti na kupigania katiba mpya. Kwa kila mtu awajibike. Hili swala la kupambania katiba mpya, swala la kupinga mifumo dhalimu na ya uonevu, si swala la Maria wala la Mshabaha. Ni swala la kila mmoja wetu. Kila mmoja ana nafasi katika jamii yake. Kila mmoja ajione ana wajibu na kila mmoja ajione yeye ni changers katika jamii yake, katika familia yake. Kila mmoja appraise responsibility. Mimi kwangu hayo ni shangazi, ndio hayo. Sisi tunaendelea kupiga kazi grassroots, tunaendelea kuwekeza kwa wananchi, tunaongea na wananchi, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi bila kujali kuna changamoto kiasi gani. Kila mmoja apate kwa elimu yake. Iko siku, uko muda, tutagonga chairs kwa taifa letu kuwa huru. Hawa CCM si chochote, si lolote. Shangazi, baba zetu, mimi kitu kimoja ambacho huwa kinani inspire, namalizia shangazi.
Ndio, ndio.
Kitu kimoja ambacho kinani inspire siku zote kufanya harakati na kuendelea kupambana bila kukata tamaa juu ya changamoto na dhoruba tunazokutana nazo tukiwa very youngest ni kitu kimoja. Kama wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu, wajomba zetu waliotangulia kabla yetu waliweza kupambana na kuumia kwa maumivu makali kwa miaka 30 ya uanzishwaji wa mapambano ya kuiondoa CCM madarakani, wakatumia rasilimali fedha, wakatumia nguvu na uhai wao wote kuhakikisha kwamba wanaiondoa CCM madarakani. Na kama walifikia hatua shangazi, CCM ilikuwa inaiba uchaguzi na sasa hivi haiibi uchaguzi, inateka nyara uchaguzi mzima na inafanya uchafuzi. Hiki ni kiwango kikubwa sana wameifikisha CCM. Sasa hivi kila Mtanzania haitaki CCM.
Kweli kabisa.
Mpaka Roma anasema ukiweka andazi na CCM yeye anachagua andazi. Yaani tumefikia level ambayo ukiweka andazi na CCM mimi nachagua andazi. Yaani Mbeya mjini ukisimamisha jiwe na mbunge wa CCM linapita jiwe. Wazazi wetu wamefanya kazi kubwa sana. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja, tunakuwa pamoja, tunapambana kadri tuwezavyo kwa mali zetu, kwa nafsi zetu, kwa uwezo wetu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kila kitu tulichonacho, kila silaha, kila mtu alichonacho akione kuwa ni silaha ya kuiondoa CCM madarakani. Tukiweza katika hilo na kila mmoja akawajibika na akawa tayari kulipa gharama za ukombozi wa taifa letu, na wahakikishieni CCM haina chochote. Wamebakia watu wachache sana. Wapumbavu wale wengine waliokuwa wanaipigia CCM kipindi hicho kula, angalau wanapata hata kula za kuiba. Sasa hivi hawaipigii kula na wenyewe wameichukia. Kwa hiyo CCM inachokiona sasa hivi ni kutumia mtutu wa bunduki kuchukua uchaguzi. Tumeifikisha mahali pazuri sana. Tuunganishe nguvu ya umma, tusiwakatie tamaa wa Tanzania kama hawatuungi mkono, kumbe wanatuunga mkono. Tutengeneze mikakati na miundombinu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa pamoja na wanaona tuna sababu za msingi za kuiondoa CCM madarakani. Tuepuke fitina za Chama cha Mapinduzi kutuondolea heshima katika jamii, ambayo sasa hivi wana miradi yao mingi sana wanaoianzisha ya kununua wapinzani, kurubuni wanaharakati, kufanya kila aina ya kitu, kufunga watu, si kufanya nini na nini, ili kututoa kwenye track tupoteze imani yetu kwa wananchi. Lakini jana nilikuwa nazungumza na watu Soko Matola, nikawaambia hivi, hata mkikata tamaa mkasema sasa CCM iendelee kutawala, au mkasema CCM iendelee kutawala, kwani kuna mwana CCM ananunua sukari 3500 nani 2000 au 1000? Wote tunanunua 3500. Kwa hiyo hakuna unafuu. Mfumo ukiwa ni wa dhulma, mfumo ukiwa ni wa unyonyaji, mfumo wa uonevu, hakuna aliye salama. Tupambanie katiba mpya. Katiba mpya ni sasa. Hatutashiriki swala lolote 2025 bila katiba mpya. Tukimwona mtu anashiriki, huyo sio mwenzetu, ana matamanio ya vyeo na mishahara, na sisi hatuhitaji vyeo na mishahara. Sisi tunapambania generation, hatupambanii next election. We are not fighting for next election, we are fighting for the next generations, how they can survive. Katiba mpya ni sasa. Asanteni sana.
Shukran sana, asante sana Abdul Karim, nashukuru sana. Kuna vitu viwili tu nilitaka niongezee hapo. Kwanza kabisa ulizungumzia ule uharaka, nimeweka hapo juu, kwenye space hapo juu mtaona link ya mahojiano na mzee Hassan Nasoro Moyo alivyoongelea jinsi ambavyo ilipitishwa ile hati ya muungano na mzee Karume, na kama mtaisikiliza vizuri alisema kwanza kwamba tuliazimia, nikamwambia ilikuwa ni azma au mlipitisha? Yule mzee akacheka akasema tulipitisha, akasema he, kumbe na wewe uko makini.
Na alikuwa amecheka kwa sababu kama ulivyosema, kiutaratibu katikati ya muungano ilikuwa inasema kwamba sheria lazima kwanza ipitishwe alafu waazimie, lakini kitu kilichotokea ni pale ililetwa tu hati, wakaongea na wakasema sawa, kwa sababu kasema mzee Karume na akasema kama mtaki mniambie. Sasa akaongea kwa hasira kidogo, wao wakamwambia "Ah, lakini hatujakataa, basi endelea." Ikawa ni hivyo muungano wenyewe kama ulivyokuwa umesema Abdul Karim. Lakini kingine labda tu kwa haraka, hiyo dharura, mimi nasema sio uharaka, mi naita dharura. Yaani kilichotokea ni kama vile jambo lile ni dharura, na ndio maana inaibua maswali mengi, kwa sababu watu wengine wanauliza kwamba dharura ilikuwa ni nini, na ndio hiyo swali ambayo ulikuwa pia unauliza Abdul Karim. Na hiyo dharura pia tunaiona CCM inaipenda sana, yaani CCM inapenda ikiamka iseme jamani, njoni njoni njoni, kitu kimeshakubalika bwana, hebu njoni njoni njoni, alafu mnatoka mnakurupuka, mnafurahi kwamba da, hatimaye wanatusikiliza. Mkifika wao washajipanga na mambo yao. Kwa hiyo unaweza ukaingia kichwa kichwa, hujui kinachoendelea, basi ushaingizwa mtego. Abdul Karim, kuna kitu umewasha mic? Eh, eh.
Lakini shangazi, pia ili swala la dharura mimi linanipa mashaka kwa sababu hata sasa hivi shangazi, tukipitia mambo mengi na mikataba mingi ambayo inapitishwa bungeni under certificate of urgency, tunajua kinachokwenda kutendeka.
Mm. Ndio. Mm. Ndio hiyo, ndio.
Ni utaratibu ambao umeanza toka kipindi cha nyuma. Yaani vitu vyote vyenye makando kando huwa vinakujaga under certificate of urgency, bungeni wanapitisha, watu hawasomi. Ndio, lakini matokeo yake tunayaona, tunakuja kuambiwa kila mtu atapewa noa, mwisho wa siku tunaambuliwa hata baskeli, hata tube ya baskeli hatuipati. Kwa hiyo haya mambo ni hulka na silka ya Chama cha Mapinduzi. Wizi, uhuni, uonevu, dhulma, uganga ndio dini yao. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu na tuendelee kupambana. Hawa wana dini mbovu sana, dini ya kishetani.
Kwa kweli imani zao ni za ajabu sana. Sasa nataka nihakikishe tunapata michango mbalimbali, na Hilmi alisema kulikuwa na swali uliuliza. Mi kwa kweli kidogo niliandika notes lakini sijakumbuka exactly. Ukasema unahitaji mtu wa Zanzibar aje kufafanua, Abdul Karim.
Nilikuwa najaribu kusema hivi, kuna kitu kimoja kinanipa shida sana.
Mm.
Ule uharaka wa Karume katika swala la muungano, kuingia katika serikali ya kuingia katika muungano kipindi kile ambapo tulikuwa na uharaka mkubwa, lakini pia mazingira pia yanatupa shida sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ukiona anayechanganya udongo pale ni Nyerere peke yake, kama vile kulikuwa na mazingira fulani.
Mm.
Sasa mimi nikasema hivi, mimi niko sasa kwenye hypothesis yangu ambayo huwa najiuliza mara nyingi, nikakwambia ile ya kwanza nimeipatia majibu kwamba kumbe dhamira ya Nyerere ilikuwa ni kutengeneza serikali moja. Nimekuja kuipata majibu, nilikuwa form 4 nilikuwa najiuliza. Mpaka nimekuja kufika chuo kikuu nimekuja kupata majibu kwamba ilikuwa ni kuelekea serikali moja, na ndio maana kupokonywa kwa mamlaka ya Zanzibar kumefanyika kutoka mambo 11 ambayo yanasemekana ni ya muungano mpaka kwenda sasa hivi 37. Kwa hiyo hayo nimepata majibu. Nikasema hivi, kinachonipa shida sasa hivi ambacho nakitafakari ambacho sijapata majibu yake, kipindi cha huo muungano kuna inawezekana, mimi ninavyofikiria mimi, inawezekana kuna mahusiano makubwa baada ya yale mapinduzi ya mwaka ya Zanzibar, baada ya kupata uhuru wa Zanzibar kutoka kwa Uingereza.
Mm.